Tunaangalia chama, tunaangalia sera, tunaangalia utekelezaji. Jambo la nne katika kuchagua, unaangalia ubora wa wagombea. Hilo ndio jambo la nne, ubora wa wagombea wanaogombea katika vyama ambavyo vipo. Uchaguzi huu tayari tunao hapo wagombea wetu. Nataka kuchukua nafasi hii niwalete hapa, niwalete nisiwalete? Wagombea wa CCM waje mbele wasije? Wagombea wa CCM simameni mje hapa. Wanatosha hawatoshi? Hawa watu kwa sura tu zao peke yake wanapendeza, wanang'ara. Maana yake CCM imechukua bora kabisa katika wagombea wote ambao walijitokeza. Kwa hivyo nitaomba wenye viti kwa dakika mbili mbili, tuna muda mfupi hapa, muweze kusalimia wananchi na muombe kura kwa mitaa yenu. Wenzetu wa Mavuruta atakao wa mwisho kwa sababu yeye ni mwenyeji. Tuanze na Bwana Mtweve.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza nakushukuru sana mheshimiwa, nashukuru chama kwa kazi nzuri ya kuwachagua wagombea wazuri ambao kwa kweli wanaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nina uhakika kazi ni nzuri iliyofanyika. Basi nami naomba kura za ndio kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini nawaombea na wajumbe wangu wale waliochaguliwa mtaa wa Baruti ili waweze kuchaguliwa tarehe 27. Naomba wajumbe wale wasimame ili waweze kuwaona. Wajumbe wa mtaa wa Baruti wasimame, na waombea kura sasa hivi. Kama mnavyoona wanapendeza na wanang'ara. Hongereni sana, asanteni sana.
Asante. Tumpe Bwana Mbusi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wakubwa shikamoni, wale naolingana nao mambo ni aje, leo wazidi umri maraba. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Kumbe na huko upo.
Baba jina naitwa Ricky James Mbusi, natokea mtaa wa Kimara Baruti. Naomba wale wajumbe waliohudhuria hapa kutoka Kimara Baruti, tafadhali Kiadama pamoja na Pele Sindo. Pastor Lupenza, asante. Hao ni wajumbe ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi kupitia mtaa wa Kimara Baruti. Basi na machache sana kuzungumza, naombeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi siku hiyo tarehe 27. Siku hiyo tunafanya nini? Tunachukua, tunaweka wa. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Haya, mtaa wa Kilungule A, Kaini.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanachama wenzangu, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo. Mimi mgombea wa nafasi ya wenyekiti mtaa Kilungule A na wajumbe wangu wa kamati ya mtaa, naomba msimame hapo. Nashukuru sana kwa uteuzi wote kuniletea hawa wajumbe, kwani nawaamini sana, wako vizuri sana, tunaelewana sana, ili tuweze kuendeleza kazi ambazo tumezibakiza. Naombeni kura zenu, na waombea pia wajumbe kamati yangu ya mtaa kura zao za kishindo kwangu mimi. Asanteni sana. CCM oye!
Twende kwa Kilungule B, Bwana Dimoso.
CCM oye! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi kwa jina naitwa Hilary Elias Dimoso, mgombea halali kabisa kupitia Chama cha Mapinduzi kutoka mtaa wa Kilungule B. Niko na wajumbe wangu, naomba msimame. Basi bila kupoteza muda, naomba siku ya tarehe 27 wote tuelekeze kwenye kijani na njano. Kura kwa CCM, kura kwa wagombea wote wenye viti wa serikali za mitaa, kura kwa wajumbe wote wa serikali.
Za mitaa. CCM oye!
Asante sana. Twende kwenye mtaa wa Golani. Wagabi.
CCM oye! Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Gabriel Godian Kilave, ni mgombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Golani. Mimi mheshimiwa, tunakushukuru kwa mara nyingine. Mimi nakufahamu, diwani wetu tunamfahamu, tumeshafanya kazi na ninyi muda mrefu. Nachosema ni kwamba tutafanya kazi kwa urahisi sana, kwa sababu vijana wajumbe wangu ambao wamechaguliwa wamepita kwenye kura za maoni ni vijana wadogo ambao nikiwaambia nendeni Dodoma watakwenda na watarudi leo watanipa matokeo. Diwani tutafanya naye kazi kama tulivyoahidiana. Naomba vijana wangu msimame ili waone, wajue pia ninyi watu wa CCM oye. Vinginevyo tunaomba kura zote mwape wa vijana na mimi nichague kuwa mwenyekiti wao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. CCM oye.
Oh yeah. Basi tumalizie na mwenyeji Bwana Ali Saleh Kiayo.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi jina langu naitwa Ali Saleh Shekiao, mteule wa Chama cha Mapinduzi, nafasi ya uwenyekiti mtaa huu wa Mapurunza. Nimesimama mbele yenu wananchi wenzangu wa mtaa wa Mapurunza kuomba kura zenu zote za ndio kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuomba kura zote za ndio kwa wajumbe wangu. Siku ya tarehe 27 usihangaike kutafuta jina la nani nani, pigia CCM, box za CCM. Niwaombe sana, niwaombe sana kwa dhati ya moyo, tunayo nia ya dhati kuungana na wana Mapurunza kujenga mtaa wetu wa Mapurunza kwa kila jambo. Naombe za kura zenyu.
Tupo katika ushindani wa vyama vingi. Njia pekee ya kuhakikisha chama chako na wagombea wako wanashinda, hatua ya kwanza lazima ujiandikishe kupiga kura. Kweli sio kweli? Unaangalia chama, unaangalia sera, unaangalia utekelezaji, unaangalia wagombea. Sasa ndugu yangu, katika yote manne haya wewe ukosa la kupata. Kama mgombea wako humuelewi, wewe angalia Chama cha Mapinduzi, angalia sera, angalia utekelezaji, halafu unachukua, unafanya nini? Unachukua unaweka wa ndani ya. Kwa hiyo usikae nyumbani ukasema eti CCM itashinda tu. Haiwezi kushinda mpaka wewe ukafanya nini? Ukapige kura. Na nisema hili kwa sababu wakati mwingine wana CCM na wapenzi wa CCM tunakuwa na mzaha. Unasema tu ameshashinda, hawezi kushinda mpaka unyanyuke ukafanya nini? Ukapige kura. Tupo katika zama za ushindani wa kisiasa. Mgombea wako lazima umfanyie kampeni, halafu unyanyuke ukapige kura. Ukishapiga kura, kwa hatua hiyo umemaliza kazi yako. Hatua ya tatu ni hatua ya viongozi wa CCM na wagombea. Lazima muweke mawakala walio imara watakaosimamia ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika vituo vyote vya kupigia kura ndani ya kata ya Kimara. Ushindani sio mchezo. Ushindani wa kisiasa ni mapambano. Kila chama kinataka kushinda. Chama cha Mapinduzi kinataka kushinda, kinataka kishike dola. Kaeni. Kwa wekeni mawakala wa kueleweka. Sawa sawa. Na nyewe wagombea msibweteke, mkakaa tu hapo mkasema chama kitasimama. Chama kinasimama, lakini nyewe lazima pia mfanye nini? Muwe imara. Ushindi wetu lazima ulindwe vya kutosha ili wagombea watakaoshinda wa Chama cha Mapinduzi watangazwe. Na la mwisho, muogope mbwembwe na propaganda. Asikudanganye mtu.
Hakuna mgombea yoyote asiyetokana na chama chenye serikali mwenye uwezo wa kutengeneza hata inchi moja ya barabara, ya kuleta hata tone moja la maji, hayupo. Inayofanya kazi za maendeleo ni serikali. Kwa hiyo mgombea mwenye uwezo wa kukuletea maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na kihuduma ni mgombea anayetokana na chama chenye serikali.
Nilihuzunika sana niliposikia wakina Nofolo wanasema mzee Shekiao huyu kwamba ni Mkenya sio Mtanzania. Kimsingi leo iliniuma sana. Nililia mno. Sikuamini kama Chadema inaweza kusema huyu mzee huyu ni Mkenya. Huyu mzee wa Kisambaa jamani ni Mkenya huyu. Kila mtu anajua Shekiao kazaliwa mkoa wa Tanga. Kila mtu anajua Shekiao kazaliwa wilaya ya Lushoto. Kila mtu anajua Shekiao kazaliwa kata ya Soni, kijiji cha Mbuzi. Msambaa original kabisa Shekiao, wapungie mkono. Sasa hivi vyama vingine vya janja hivi vya kihunihuni hivi vinakuja hadharani vinasema huu Mkenya, oh hajui kusoma na kuandika. Jamani, hivi kweli? Kweli Nofolo wa kusema Shekiao hajui kusoma na kuandika? Huyu Nofolo aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Mavulunza 2014, 2019, ambaye yeye Nofolo alikuwa hajui kusoma na kuandika. Mikataba yake yote ya madeni, kuuza viwanja, kila kitu. Huyu mzee kwa utu wake wema alikuwa anamsaidia kuandika. Piga makofi kwa mwenyekiti wetu. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi wilaya hii tukasema tupeleke vyuma ambavyo wananchi wanavipenda. Na ukiangalia wagombea wetu sita wote ni vyuma. Hakuna mdhaifu hata mmoja hapo. Wenyewe sasa hivi wameanza kutapatapa baada ya kujua sisi leo tunapiga ngoma hii. Kura zetu zote tuzipeleke kwa wagombea na Chama cha Mapinduzi. Na hatusemi tu tuwape Chama cha Mapinduzi, tunasema kwa sababu ndio chama pekee chenye uzoefu na ukongwe wa kuongoza taifa hili na mitaa hii. Tusipoteze kura zetu tarehe 27. Tujitahidi sana. Tuamke pamoja, tukapiga kura pamoja, tuwachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hata ukisahau jina la kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hakikisha unaangalia sehemu yenye nembo ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Hakikisha unaangalia sehemu yenye nembo ya chama, kura hata moja isipotee. Na tunaomba sana msituchanganyie, msichanganyie mabeti na gunzi kwenye tochi yetu, haitawaka vizuri.
Na mimi kama mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimara, kazi yangu kubwa ni kuwaunganisha pamoja. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba njia ambazo tumewekewa katika katiba yetu ya kupata uongozi kwa kupitia uchaguzi tunaitumia. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuja kuwaombea hao wenzetu ambao wameomba nafasi mbalimbali. Mimi kama kiongozi wa kata naombea viongozi wangu wote walioomba nafasi ya wenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wote. Naamini wananchi tunajua kazi kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi imeifanya na inaendelea kuifanya. Kuna mambo mengi ambayo kwa hapa Mavurunza na hata ndani ya kata Kimara yamefanywa na hawa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao waliwekwa na akasimamia hiyo serikali. Leo tuko hapa ili tuweze kupata hao viongozi. Kwa maana hiyo, ninasimama kwa niaba yenu kuwaombea wote ambao wameomba hizo nafasi. Hatuna namna ambavyo tunaweza tukafikiria kwa maana ya kulinganisha tuchague chama kipi. Chama pekee ambacho ni chama cha kudumisha amani, chama ambacho kinadumisha upendo, chama ambacho kimefanya Tanzania iwe ni nchi ya mfano ni Chama cha Mapinduzi.